Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu tena ndugu na dada katika Yesu, siku nyingine ambayo Mungu ametupa ili tuweze kuwa na nafasi ya kujifunza neno la Mungu kupitia katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 12. Wiki iliyopita tulikuwa katika sura ya 11 na tuliona Yesu Kristo akidhihirisha umasia wake kupitia katika mauti ya Lazaro. Tuliweza kuona tukio hili ambalo lilikuwa limeweza kuhuzunisha dada zake. Yesu Kristo aligojea wakati unaofaa ili kuweza kuja na kuweza kuitikia kilio cha dada zake. Japokuwa Martha na Mariam walikuwa wamepoteza matumaini, Yesu Kristo aliwajulisha ya kwamba wakiamini watauona utukufu wa Bwana. Na hata siku ya leo, ndugu na dada katika Yesu, ningetaka kuhimiza ya kwamba katika hali yako jinsi ilivyo, ukiamini utaweza kuona utukufu wa Bwana. Siku hii ya leo tunaenda katika sura ya 12 ya kitabu hiki cha Injili ya Yohana, na somo letu ni matukio ya mwisho ya Kristo katika huduma yake ya hadharani. Na siku hii ya leo tutaweza kwenda katika sura hii na tuweze kuona yanayojiri mahala pale. Katika sura hii ya 12 tunaona pale Yesu Kristo akipakwa mafuta kule Bethania baada ya siku sita kabla ya siku kuu ya Pasaka ya Wayahudi. Yesu Kristo alirudi tena kule Bethania, katika eneo ambalo Lazaro na dada zake walikuwa wakiishi. Na wakati alipofika kule, chakula kiliweza kuandaliwa, chakula cha jioni kwa heshima ya Bwana Yesu. Na maandiko yatuambia ya kwamba Lazaro alikuwa miongoni mwa wale waliokuwa pale katika mezani, na dada yake Martha alikuwa akihudumu. Na hapa katika hali ile tunamuona dadake Mariam akija na chupa ya mahamu yanayonuka vizuri sana ambayo yalikuwa ya dhamana kubwa, na alipokuja akaweza kuvunja chupa chake na kumwaga yale mahamu miguuni pa Bwana Yesu, na akaanza kumpanguza na nywele zake, na harufu ikajaa katika ile nyumba. Na pale tunaona kwamba gharama ama bei ya mahamu haya yalikuwa dinari 300, yapata mshahara wa mwaka mmoja wa mtu ambaye ni wa kibarua. Na kitendo hiki cha Mariam ambacho kilikuwa cha dhamana kubwa sana, kilikuwa ni heshima kubwa sana kwa Bwana Yesu. Katika Uyahudi mahamu kama haya yangemwagwa juu ya kichwa cha yule ambaye anapakwa, lakini Martha alimwaga miguuni pa Bwana Yesu. Na kitendo hiki cha huduma cha Mariam kilidhihirisha hali ya unyenyekevu aliyokuwa nao Mariam alipokuwa akihudumia Yesu Kristo katika kumpaka mafuta haya miguuni pake. Bila shaka kitendo hiki kiliweza kuvutia hisia mbali kutoka kwa wanafunzi, na anatajwa mahala hapa ni Yuda. Akasema ya kwamba mafuta yale hayangeweza kutumiwa namna vile, bali yangeweza kuuzwa, alafu fedha zile zingepatikana ziweze kupewa maskini. Yesu Kristo akajibu akamwambia, mwache aiweke kwa siku ya maziko yangu, kwa maana maskini mnao siku zote pamoja nanyi, bali mimi hamnami siku zote. Kitendo hiki cha Mariam cha kujitolea kwa Yesu Kristo kilidhihirishia huduma ya ubora. Kitendo chote ambacho ni cha ubora hakitaweza kukosa kujulikana, maana kitaweza kuonekana na watu wote, na bila shaka kwa upande mwingine kitaweza kuvutia hisia mbaya. Na tunaona mahala hapa kwamba mafuta haya ama chupa hii kabla haijavunjwa, katika ile nyumba hakukuwa na chochote kilichokuwa kinukia, bali wakati ambako mafuta haya chupa hii ilipovunjwa na mafuta haya yakamwagwa, hapo ndipo harufu ya manukato ilijaa katika chumba kile, na watu wote wakajua ya kwamba kuna kitendo ambacho kimefanyika mahala pale. Jambo ambalo tuliona mahala hapa na ndilo funzo letu la siku hii ya leo ni kwamba Ikiwa tutajiwekea vitu vizuri kwa ajili yetu wenyewe kama vile vipawa, uwezo na mambo mengi ambayo Mungu ametubariki nayo, hakuna mtu ataweza kusikia uwezo wake, ama hakuna mtu atakayeweza kusikia utofauti wake. Lakini tukiweza kumwaga vipawa vyetu na mambo yote ambayo Mungu ametubariki nayo miguuni pa Bwana Yesu, italeta utukufu wa Mungu na itaweza kuwanufaisha wale wengine. Na kitendo hiki cha Mariamu chatuonyesha ya kwamba tendo lote la ubora litaweza kupata shukrani kutoka kwa Mungu. Yesu Kristo anawaambia wale waliokuwa wakinungunika, mwacheni, amefanya vizuri, maana ameniandaa kwa ajili ya maziko yangu. Ndugu na dada katika Yesu, mstari ule wa 12 hadi 19 tunamuona Yesu Kristo akiingia Yerusalemu kwa kishindo. Na baada hapa ni siku 5 kabla ya sikukuu ya Pasaka. Ama kwa maneno mengine, hii ilikuwa wiki ya mwisho kabla ya sikukuu ya Pasaka. Na tunajua ya kwamba ni katika siku hii ya Pasaka ambako Yesu Kristo alisulubiwa pale msalabani. Yesu Kristo akatoka Bethania na njiani akapata mwanapunda na akapanda juu yake akatembea kuelekea Yerusalemu. Nao watu waliposikia Yesu Kristo anakuja, wakaenda kumlaki huku wamebeba matawi. Na walipokuwa wanamlaki kule, wakayatandika barabarani wakiimba nyimbo na kusema, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, mfalme wa Israeli. Tunaona kitendo hiki cha kubeba matawi haya kilikuwa kinafanywa hasa katika siku kuu ya vibanda kuweza kusherehekea, ama wakati ambako jemedali wa kijeshi amepata ushindi, angeweza kulakiwa na watu kuweza kuinua mitende yao na kuitandaza chini kama kitendo cha heshima. Na kwa maneno mengine, kitendo hiki kingeweza kuleta hisia za umesia ya kwamba mkombozi wetu yuaja ili aweze kutuokoa. Na kitendo hiki cha Yesu Kristo kutembea ama kubebwa na mwanapunda lilikuwa utumizo wa unabii wa Nabii Zakaria aliyezungumza kuhusu Mesaya kwa maneno haya, akasema, furahini sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam mwanapunda, mtoto wa punda. Ndugu na dada katika Yesu, Zakaria alikuwa ametabiri kuhusu Mesaya akija Yerusalemu akiwa amepanda juu ya mwanapunda, ishara ya kuonyesha wakaaji wote wa Yerusalemu ya kwamba huyo ndiye Mesaya. Kwa upande wa pili, mtu mashuhuri kama Bwana Yesu aliyekuwa amefanya miujiza ya kushangaza angeingia Yerusalemu akiwa amepanda juu ya farasi ili kudhihirisha ya kwamba yeye ni mtu mkuu na yeye ni mtu mashuhuri. Kinyume cha hayo, yeye alikuja amepanda mwanapunda, na huyo mwanapunda ilikuwa ishara ya unyenyekevu kwamba ufalme wake ni unyenyekevu. Neno Hosana kwa Kiebrania maana yake lazungumza kuhusu wokovu na hata sifa, ama kwa jina lingine ni neno ambalo linaweza semekana kuwa ni haleluya. Tunaona mahala hapa kuingia Yerusalemu kwa Yesu Kristo akiwa kwa kishindo kulidhihirisha ya kwamba yeye ni mfalme mnyenyekevu, kinyume cha wafalme wa ulimwengu ambao wangeweza kuingia kwa kishindo kudhihirisha nguvu zao. Na funzo ambao tuliona mahala pale ni kwamba licha ya Yesu Kristo kufanya miujiza mingi sana, aliingia Yerusalemu akiwa amepanda mwanapunda kudhihirisha ya kwamba ufalme wake ni ufalme wa unyenyekevu na ufalme wa upole. Na hii ndio ishara moja ya ufalme wa Bwana Yesu. Somo lingine tuliona katika mstari wa 20 hadi 36 ni kwamba Kristo sasa atabiri kuhusu mauti yake. Yohana anatuambia hapa baadhi ya Wayunani waliokuwa wamekuja Yerusalemu kuabudu, labda walikuwa wametoka katika eneo la Bethsaida, eneo ambalo Filipo alikuwa ametoka, wakamngojea Filipo na kumwambia kwamba wangetaka kuongea na Yesu Kristo. Naye Filipo akazungumza na Andrea, na wote wawili wakamzungumzia Yesu Kristo kwamba kuna Wayunani waliokuwa wanataka kuongea na yeye. Na Yesu Kristo pale pale akasema maneno haya: saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Amin, amin nawaambia, Chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa katika hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Ndugu na dada katika Yesu, kuja kwa hawa Wayunani kulikuwa dhihirisho kwa Yesu Kristo ya kwamba wakati wake wa kwenda msalabani ulikuwa umefika, na pia wakati wake wa kutoka ulimwenguni. Na wakati huo huo Yesu Kristo akasema, sasa roho yangu imefadhaika, nami nisemeje? Baba, uniokoe katika saa hii, lakini ni kwa ajili ya hayo niliyoifikia saa hii. Baba, ulitukuze jina lako. Basi akasikia sauti kutoka mbinguni, nimeitukuza nami tena nitakutukuza tena. Ndugu na dada katika Yesu, tunaona hapa Wayahudi hawa waliokuwa mahala pale, Yesu Kristo hapa anawajulisha kuhusu wakati wake umefika. Kule nyuma tulipokuwa tukianza kitabu hiki cha Injili ya Yohana, Yesu Kristo alisema ya kwamba saa yangu bado hajafika. Neno hili alikuwa akizungumza kuashiria wakati wa mauti yake ili atimize kazi aliyokuwa amekuja kufanya. Na sasa amezungumza wazi wazi ya kwamba chembe isipoanguka kwenye ardhi ikafa, haiwezi zaa na kuleta matunda, kudhihirisha ya kwamba sasa nafsi yake anaenda kuimimina kwa ajili ya faida ya ulimwengu. Na kwa hivyo tunaona hapa baada ya kusema maneno hayo yote, Yesu Kristo anawazungumzia na anawaambia ya kwamba anamwambia Mungu ya kwamba aweze kumtukuza mwana. Na hapo sauti kutoka juu mbinguni ikasikika, na wale waliokuwa mahala pale walisikia. Wengine wakasema ni radi, na wengine wakasema ya kwamba malaika amezungumza. Na hii yadhihirisha ya kwamba Yesu Kristo alikuwa ametoka juu. Yesu akawaambia ya kwamba atakapoinuliwa kutoka ulimwenguni ataweza kuvuta watu wote waweze kuja kwake. Na hapa alikuwa anadhihirisha namna ya kifo atakachokufa, na hili swala lilizua maswali kwa wale waliosikia, wakaulizaje, mbona Mesaya ataweza kufa? Yesu Kristo hapa akawaambia ya kwamba watembee katika nuru wakati wako nayo, maana siku ya giza inakuja. Na Yesu Kristo hapa alikuwa anawajulisha ya kwamba wakati ako nao, yeye ni nuru ya ulimwengu, na hivi karibuni atawaacha. Basi anawaambia watembee katika nuru wakati nuru inapoangazia. Ndugu na dada katika Yesu, funzo ambalo tunaliona mahala hapa ni kwamba Yesu hapa anafundisha ya kwamba hakuna kupokea bila kupoteza. Kwa ajili ya kupoteza maisha yake kupitia kwenye kifo, aliweza kuwaleta wengi katika ufalme wa mbinguni. Katika njia hiyo hiyo, nasi tusipokana nafsi zetu hatuwezi pokea uzima wa umilele. Watu wengi sana hawapendi kumfuata Yesu Kristo kwa sababu wanapenda nafsi zao, na katika hali ile wananufaisha nafsi zao na kupoteza roho zao. Ndugu na dada katika Yesu, somo letu la nne tunaona mstari ule wa 37 hadi 50, Wayahudi hawaamini Yesu Kristo kwamba ni Mesaya. Licha ya Yesu Kristo kuingia Yerusalemu kwa kishindo, licha ya kuweza kutimiza unabii ule uliokuwa umetabiriwa na nabii Zakaria, na licha ya miujiza mingi aliyofanya kama kumfufua Lazaro kutoka mautini, na hata sauti walioisikia ikiwazungumzia wakati ule alipokuwa akiomba pale mbele yao, Wayahudi hawakusadiki ya kwamba Yesu Kristo ni Mesaya. Na hili ni tatizo kubwa sana tunaliona mahala pale. Na Yohana hapa anatuambia ya kwamba huu ulikuwa utimilifu wa nabii Isaia aliyesema ya kwamba macho yao yalipofushwa na mioyo yao ikaweza kufa, wasiweze kuona wala kuweza kuelewa. Na Isaia alipokuwa akizungumza mambo haya, alisema haya maana alikuwa ameuona utukufu wa Mesaya. Ukisoma Isaia sura ya 6 mstari wa kwanza, Isaia anasema katika siku ile alipoitwa na Mungu na akaona sauti na akaona utukufu wa Mungu na hata akaweza kuona utakatifu wake, aliona utukufu wa Mungu. Wakati huo ukilinganisha na maandiko haya, aliweza kuona utukufu wa Mesaya ambaye ndiye Yesu Kristo.
Licha ya hivyo, Wayahudi wengi walimwamini Yesu Kristo, lakini hawangeweza kukiri mbele ya watu, maana waliogopa kufukuzwa kutoka katika sinagogi. Yohana hapa anatuambia ya kwamba hawa Wayahudi walipenda sifa za wanadamu kuliko sifa za Mungu. Yesu Kristo akawaambia, yeye aniaminie mimi haniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka. Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Neno hili limerudiwa sana kwamba Yesu Kristo ni nuru ya ulimwengu, na yote ambaye anayemfuata hutembea katika nuru. Licha ya kuweza kujua Yesu Kristo alikuwa Mesaya, wengi walikataa kumwamini, maana waliogopa ya kwamba wataweza kudhulumiwa na Mafarisayo na hata watu wa karibu nao. Funzo tuliona mahala hapa ni kwamba kwa sababu ya kupenda kusifiwa na wanadamu, mara nyingi tunakosa ujasiri wa kutenda yaliyo sawa ambayo inampendeza Mungu. Na tunaona hapa ya kwamba kutenda yale ambayo inampendeza Mungu inatusaidia sisi, ama kupenda yale ambayo inampendeza Mungu inafaa kuwa swala letu la kipaumbele bila kujali gharama. Maana kwa kumpendeza Mungu utaweza kukosa kuwapendeza wanadamu. Ndugu na dada katika Yesu, tunaona mahala hapa kwamba matukio haya yaliweza kuja wiki ile kabla ya Yesu Kristo kuingia katika mateso yake. Na kutoka hapa sasa na kuendelea, tunaingia katika wiki ya mateso ya Yesu Kristo na matukio ambayo yatakayofuata mahala pale. Na ombi langu ya kwamba ndugu na dada katika Kristo, kwamba utakuwa na ujasiri wa kutaka sana sifa za Mungu kuliko sifa za wanadamu, na utachagua kutenda mema ambayo ataweza kumpendeza Yesu Kristo. Hebu na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo ni uzima wa milele. Wewe umetujulisha ya kwamba tunahitaji kuwa na ujasiri wa kuweza kupendeza ili wewe ukaweze kupendezwa nasi. Tusaidie tunapoishi katika ulimwengu huu Bwana, wakati ambao kuna mashutuma na dhiki na nyakati nyingine dhuluma. E Bwana, tupe ujasiri wa kukiri mbele ya watu kwamba wewe ni Mesaya na Mwokozi wa ulimwengu uliyeweza kuja kuokoa maisha yetu. Saidia ndugu na dada katika Yesu ambaye anasikia na kuwa na ujumbe huu akaweze kuwa na ujasiri ule wa kuweza kukiri hadharani. Tuomba kwa hayo kwa jina kuu la Yesu Kristo Bwana wetu, tunaomba na kuamini. Amen. Ndugu na dada katika Yesu, Bwana Yesu akubariki. Endelea kulike page yetu na kushare hadi wakati ujao. Bwana Yesu awe pamoja nawe. Amen.